Mafanikio yako Yesu anafananisha na chakula. Baraka zako Yesu anazifananisha na chakula. Usituambie kwamba twende mbinguni, tunaenda mbinguni tukiwa tumechoka, maana yake nini? Yaani ni lazima wewe mchungaji utusaidie sisi kufikia furaha, kwa sababu Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya mizimu, ukifika kwenye kanisa lenye nguvu lazima utue mizigo yako, hata kama ulikuwa uko kwenye chama cha wachawi. Kanisa au madhabahu yenye nguvu lazima ikutoe kwenye hicho chama cha wachawi. Mchungaji lazima awe na uwezo wa kukusaidia uache uchawi, uache uganga. Na kama hawezi, toka nenda katafute kanisa au madhabahu yenye nguvu ya kukusaidia. Hilo kanisa sio baba yako wala sio mama yako. Kwa hiyo ni lazima uokoe maisha yako. Unaweza kuacha kitu chochote kwa ajili ya uhai wako. Hata mimi pale kanisani huwa nawaambia, ukiona mimi Andrew mafundisho yangu na upako nilionao haukutoshi, tafuta madhabahu nyingine. Lakini nawahakikishia, nilikuwa nawaambia leo, kama utakaa hapa ni kijana hauwezi kubadilika maisha yako miaka 3, toka nenda mahali pengine, kwa sababu wewe hapa hutoshi. Tumekumwagilia bustani, tunakuombea, tunakutabiria, tunakufungua, lakini bado wewe ni yule yule. Mpaka lini? Mimi ni miaka 3 mwisho, lazima wewe umeona matokeo. Na mimi nataka nikutie moyo msikilizaji wangu. Bwana Yesu amenituma. Bwana Yesu amenituma. Anataka kuibeba mizigo iliyo katika mabega yako. Anataka kukutua mzigo wa umaskini. Hiyo ni sababu ya kwanza, roho za mizimu. Sababu ya pili nitaizungumza siku ya Ijumaa, lakini sasa mimi nataka nikupe siri namna gani unaweza kuwa tajiri. Kwa sababu ya pili nimesema nitakupa kesho kutwa, lakini kwa kweli ni madhabahu. Kwa madhabahu kwa maana ya mchungaji au kiongozi wa kiroho unapoabudu wewe, anaweza kuwa ni chanzo au kikwazo cha wewe kuinuka kimaisha. Kuna wachungaji ambao hawajui kutoa sadaka. Wapo. Wao wanapokea tu fedha, hawezi kusaidia maskini, hawezi kusaidia wachungaji wanaoanza huduma, hawezi. Usitegemee kwamba utakaa kwenye hiyo madhabahu utatoka. Utaendelea yani wewe, kwa sababu wewe ndio mchungaji anakubariki wewe na wewe unambariki mchungaji. Kwa hiyo inapaswa mchungaji akubariki ili wewe uwe na vitu alafu na wewe uvipeleke kwa mchungaji. Sasa mchungaji anakubariki kutoka wapi? Anakubariki kutoka juu kwa Mungu. Kwa sababu ukisema madhabahu maana yake ni mchungaji au kiongozi wa kiroho wa hiyo madhabahu. Na madhabahu zinapishana nguvu kulingana na uwezo wa mchungaji kukaa mbele za Mungu na uwezo wa mchungaji kutoa sadaka zake kuwapa watu wengine. Sasa unakuta mchungaji hana system ya kusaidia watu wengine ili waweze kwenda. Nyinyi mlioko chini yake mtaendelea kuwa chini, kwa sababu ni mbinafsi, anafananishwa na bahari mfu ambayo yenye maji inaingiza tu lakini haitoi. Sasa nikupe siri moja ya kufanikiwa. Ya kwanza, siri moja ya kufanikiwa, mtumishi wa Mungu. Siri moja ili ufanikiwe au uwe tajiri, cha kwanza ni lazima ujue kutoa sadaka. Hata kama unaomba, unalala na kukesha milimani, kama hujui kutoa sadaka, imekula kwako. Siri ya utajiri ni kutoa sadaka. Biblia katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38 inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa. Ndivyo ambavyo watu watakavyowapa vifuani mwenu, kwa maana kipimo kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Namba moja, siri ya utajiri ni kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wameokoka, wanaomo kanisani, ila wanajifanya wana akili sana. Walipokuwa dhambini walikuwa wakifika kwenye baa anasema leta kama tulivyo. Leo ameokoka, anajifanya ana akili, Anakwepa, anasema akili ya kufundisha changanya na ya kwako. Anakwepa kutoa sadaka, anasema hawa wachungaji nenda nao kwa akili bwana. Wanazungumza sadaka sana. Nasikiliza, Mkristo yoyote au binadamu yoyote ambaye anatoa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai visadaka kiduchu, huyo hawezi kufanikiwa, hawezi kuwa tajiri. Ndio maana kuna sheria za utajiri. Kitabu kile cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 11 anasema, tokea siku za baba zenu mmeasi na kugeukia upande. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Wanamuuliza tukurudie kwa njia gani? Anasema nirudieni kwa zaka na dhabihu. Kumbe kama hautoi sadaka, hata kama unaenda kanisani, huwezi kuwa karibu na Mungu. Maana unasema Mungu nakupa moyo wangu. Huwezi kumpa Mungu moyo wako kabla hujampa pesa zako, kwa sababu Biblia inasema ilipo hazina yako na ndipo roho yako itakuwepo. Huwezi kwenda kanisani ukasema Mungu nakupa roho yangu wakati pesa zako umeziacha nyumbani. Kwa hiyo anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Anasema mnijaribu kwa njia hiyo nami nitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Sasa lile neno mnijaribu kwa njia hiyo, kujaribu maana yake ni kutoa sadaka ambazo ni nje au ni juu ya uwezo wako. Msikilizaji wangu, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilipitia kipindi cha maisha magumu wakati naanza huduma. Nilikuwa nawasimulia leo kanisani kwa lile somo ambalo nilikuwa nafundisha. Mungu aliponifunulia habari ya kutoa sadaka. Unajua kama hauna pesa unaanza kujiona wewe ni mtu mnyonge, lakini kumbe anataka kwenye unyonge huo kile ulichonacho utoe. Siku moja nikakaa kikao mimi na mke wangu, tukajadili haya maisha ya tabu mpaka lini? Haya maisha ambayo unapewa pesa ambayo haizunguki wiki mpaka lini? Tukakubaliana ile pesa walionipa, walinipa 12,000 mwanaume mzima na ndevu zangu, eti nikale wiki nzima na mke wangu. Na wazee wa kanisa hawawezi hata kuziongeza, wananipa hizo hizo 12,000 hapa mjini Buhongwa. Hii 12 itanisaidia wiki nzima. Ni hela ambayo hata nusu siku haimalizi. Nilipopewa hiyo hela ya kula wiki nzima ambayo ni 12,000, nilienda nikaitoa sadaka yote. Mke wangu akasema wewe tunakula nini? Nikamwambia pote ya pote. Nikatoa sadaka nikamaliza, sikubaki na hela. Nikasema nimechoka na maisha ya kuwa na vihela vidogo. Tangu siku hiyo nilivyoamua kuwa na maisha ya kutoa sadaka, Mungu amenibariki, maisha yangu yamebadilika. Nikawapa mfano mwingine. Juzi kati hapa, miaka kama miwili imepita hapa, niliamua kukataa sadaka na mafungu ya 10 yote ya kanisani. Nikamwambia mimi sichukui mafungu ya 10 wala sadaka. Wazee wa kanisa wakapiga kelele, wakasema utaishije mchungaji wewe? Utaaibisha familia hapa mtaani. Nikamwambia mimi nataka niwe na maisha makubwa, nataka mimi niwe tajiri. Kati ya wachungaji hapa mjini ambao wana hela, mimi miaka 8 inayokuja mtajua kwamba mimi nitakuwa na hela hatari. Kwa hiyo haziji hela, unaanza kujiumiza kwanza. Nikamwambia wazee wa kanisa, msinipe shilingi wala senti, hela zote fanyeni mambo ya kanisani. Wewe ulishawahi kuona mchungaji wa aina hiyo kukataa hela na mafungu ya 10 ya kanisani wakati hana biashara yoyote? Mimi nilikataa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kwa sababu pesa ambazo walikuwa wananipa kwa wiki, kwa mwezi ilikuwa wananipa shilingi 400,000 kwa mwezi. Nikazikataa hizo 400,000. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, kuna mtu kutokea mikoa mingine alishawahi kuwa mshirika wangu, akaniambia mchungaji, una namba ya benki? Nikamwambia ndio. Benki gani? Nikamwambia Equity Bank. Akasema nakutumia hela. Akanitumia 1,000,000. Nikamuuliza ya nini? Akaniambia kunywa maji. Sasa wewe mtoto, wewe unanipa 1,000,000 kunywa maji na nimeshaacha hela zangu wiki 3. Zikapita siku 5 akatuma milioni nyingine. Ya nini? Akaniambia kunywa maji. Baada ya wiki moja akatuma hela nyingine. Nikamuuliza hii ya nini? Akasema kunywa maji baba. Hey! Nikasema wewe mtoto, yaani kwa mara ya kwanza akaunti yangu ya benki ikapokea 3 milioni. Nafikiri hata benki akaunti hiyo ilitetemeka siku hiyo, maana ilikuwa haijawahi pokea hela za kiwango hicho. Msikilizaji, ninakuambia ukweli, lakini nilikataa hizo pesa wasinipe miezi 6, sichukuagi hela wala cha mafungu ya 10. Mimi naishi kigumu.
Nimesema mimi nataka niwe mtu mkuu na maisha yangu yamebadilika. Wewe unaweza ukasema kwamba huyu mchungaji anafanya nini? Hawa wachungaji wanapiga hela. Jidanganye sasa. Ninakuhakikishia miezi 6 sichukui mafungu ya 10 wala sadaka, lakini Mungu amenibariki sahihi. Kwa hiyo ninakwambia msikilizaji wangu ni hivi, kama wewe ni muoga kutoa sadaka, wewe baki hivyo hivyo na maisha yako ya kuvaa yebo yebo zilizotoboka. Baki hivyo hivyo. Tunasema wachungaji wanakula hela. Sikiliza, siri ya kufanikiwa ni kutoa sadaka. Muangalie Mungu. Mungu mwenyewe alikuwa ameishiwa watu, hakuwa na watu. Watu wote walikuwa wamechukuliwa na shetani. Alipoanza kuwatafuta, akawa na katoto kamoja. Akakatoa hako katoto kafe ili apate wengi. Ndio unasoma lile andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee. Sasa alipomtoa huyo mtoto mmoja akapata maelfu ya watu. Kwa hiyo kanuni ni ile ile. Kama unataka kupata lazima utoe. Mimi nakufundisha kanuni za utajiri. Uwe unaenda kwa shetani utatoa, ukija kwa Mungu huku ndio unapiga chenga, hutaki kutoa. Awe ni mchungaji akitaka kuwa tajiri, akikubali kuwa anapokea sadaka tu, anapokeaga yeye hatoi, atabaki hivyo hivyo mtu akulia. Raba kaive ruja manta pramije loto kia bakatai tamando raba ive luja kanta. Msikilizaji wangu, Mungu akubariki sana. Hadi hapo